Wakati wa zawadi, ni wakati wa zawadi. Naomba zawadi ziandaliwe. Wakati wa zawadi tutaanza na mapadre wote, watafuata masista wote, tutafuata mheshimiwa mkuu wa wilaya, WAWATA jimbo, mama wa shauri jema. Watakapokuja mapadre waongozane na ofisi ya jimbo la Tanga na nyumba ya uaskofuni. Wakitoka hapo zifuate parukia zote, taasisi zote za jimbo, Upendo Group Soni, jumuiya za parukia ya Mazinde Ngua na watu binafsi. Inaanza utaratibu sasa. Wenye binafsi binafsi, naomba mumuone Mwalimu Singano, mwalimu. Nawaomba watawa wote wakiongozwa na Mama Focus, watawa wote. Naomba wale watu wa uzao kutoka Gare, sindikizeni watawa wote. Watawa wote naomba uzao kutoka Gare sindikiza watawa wote. Naomba masista wote wataongozwa na Mama Focus. Watoto wapeni masista njia. Na hali mbaya na mvua, ndio maana tunafanya mambo haya.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa walei jimbo pamoja na WAWATA jimbo, wakifuatiwa na Kolpini jimbo la Tanga, wakiongozwa na utume wa wazee na wastaafu, wakifuatia mzee Shehiza pamoja na familia, mzee Shehiza pamoja na wanafamilia, wazee wastaafu,
Tunamuombea mkurugenzi, tunamuombea mkurugenzi, tunamuombea. Haleluya, haleluya. Emtoa ngege, haleluya. Emisenize ebituwe nane emtoa ngege, haleluya. Ekae muone, haleluya.
WAWATA jimbo, mama wa Shauri Jema, naomba muje mbele, njoni mbele, acheni kucheza. Familia ya Shehiza naomba muje mkiongozwa na mkurugenzi, njoni mbele.
Namuombea Manzinde wote tunawaombea, tunawaombea Manzinde wote.
Wazee na wastaafu, Kolpini jimbo la Tanga, halmashauri ya walei jimbo, waliotangulia ni halmashauri ya walei jimbo, wakifuatiwa na wazee na wastaafu jimbo,
Kiangio alipata
wakifuatiwa na wazee na wastaafu, wakiongozwa na mzee Daudi Kingwa pamoja na mzee Blasi na mama Eva Kanunga na mheshimiwa mzee Silvesta Mgoma mlezi, wakifuatiwa na familia ya Shehiza.
huyo, Kiangio alipata jamani, alipata Kiangio, Kiangio mwanangu apate heshima, apate heshima zake Kiangio. Manueli Mvungi alivyotafuta limu jamani, alipata tabu. Manueli Mvungi alivyotafuta limu jamani, alipata tabu. Anakaa
Viwawa jimbo, Viwawa jimbo, wakitoka hawa wanafuata WAWATA jimbo na mama Shauri Jema jimbo.
tena na mkuu wa wilaya amekuja na mkuu wa wilaya Manueli,
Naomba wafuate mafrateri wote, mafrateri wa jimbo la Tanga, zawadi yenu ni wakati huu. Naomba sasa, baada ya mafrateri, wakitoka mafrateri wafuate taasisi za jimbo.
Manueli wa Lushoto, Manueli wa Lushoto amekuja heshima zake, ipate heshima zake Manueli.
Hawa ni mafrateri wetu wa jimbo la Tanga. Makofi na vigelegele kwao.
Mafulateli wetu, mafulateli wetu, pate heshima zake, pate zake mafulateli.
Sasa naomba nikaribishe. Asante, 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 asante,
Unagiani wowe.
asante, mtaendelea. Naomba wanakamati waje watoe zawadi yao ili wakaendelee na shughuli. Wanakamati wote wakiongozwa na ndugu Anthony Sangeda wafike hapa mbele watoe zawadi yao ili wakaendelee na shughuli. Naomba DJ wasindikize wanakamati. Wanakamati karibuni. Wanakamati hao naomba tuwasindikize wanakamati wanapoingia.
Mengi tuliahidiana nyakati za kificho, leo hakuna kificho tena, tumelewa tu
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya muda naomba tusitambulishe kamati hii kwa maana ya viongozi, lakini nitamke kwamba kamati hii imeongozwa na Profesa Rafael Sangeda, yuko hapa. Kwa niaba yetu kama wanakamati tunawashukuru sana kwa kuungana nasi katika tukio hili la leo. Zawadi yetu tumekabidhi hapa shilingi milioni 1. Tunawashukuru sana kwa ajili ya michango, mmetusapoti. Sisi tulikuwa tuna ratibu, lakini mafanikio yote mnayoyaona hapa ni kwa sababu mmetuunga mkono. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asanteni sana. Basi DJ naomba warudishe. Wakitoka hao, naomba wale wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio wafike hapa mbele.
Haikuwa rahisi
Wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio naomba wabaki, kama wapo na wengine waje. Naomba baba ukae kidogo, timu hii ni kubwa. Wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio, wapo mapadre. Wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio wa seminaristi, naomba wafike mbele. Waseminaristi waliopita, mapadre waliopita mikononi mwa Baba Kiangio wafike hapa mbele.
Upendo wetu udumu siku zote, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako.
Naomba wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio mpange mstari hapa.
Hivyo ni mapito tu ilitupasa kupitia, tumuombe Mungu
Wanafunzi wote waliopita mikononi mwa Baba Kiangio mfike, waliopo hapa. Sasa asante DJ. DJ asante. Mdumange naomba musindikize hawa watu. Mdumange mjiandae. Mmewaona waliopo mbele yenu? Mmewaona hamjawaona? Hawa ni wanafunzi waliopita mikononi mwa Baba Kiangio, ni baadhi waliopo hapa, wengine ni mapadre, wengine ni mashemasi. Padre mmojawapo ni Padre Daniel Mwambashi, naomba afike mbele, amejisahau naye. Namwomba Padre Amani Wami, naye amepita mikononi mwa baba. Namwomba Selvatic Sindano afike huku mbele. Padre Amani Wami tayari. Namwomba mimi mwenyewe pia. Basi sisi tuliopo hapa mbele tumeshampatia baba yetu zawadi ya shilingi $200 za Kimarekani. Asante sana. Parokia ya Mazinde, halmashauri ya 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 parokia ya Mazinde wakiongozwa na Mwalimu Lubuva, parokia ya Mazinde. Baada ya parokia ya Mazinde zifuate parokia zote za jimbo la Tanga. St. Anthony Kwaya, parokia ya Mtakatifu Antoni, St. Teresa, Amboni, Mombo, Sakarani, Kwalukonge, Hale, Makorogwe, Kilole, Handeni, Kweniboma, Amboni, parokia zote za jimbo la Tanga wakiongozwa na parokia ya halmashauri ya Mazinde Ngua. Karibuni. Aya, parokia zote wakiongozwa na kwaya ya Mtakatifu Antoni Tanga, karibuni. Mdumange wasindikizeni.
Joseph Singano. Naomba basi mtangulie basi. Parukia naomba mjipange. Parukia zimejipanga? Karibu haya. Karibu Mdumange, sindikiza parukia. Parukia ziko wapi? Haya, twende. Wanakwaya Mtakatifu Antoni, naomba muongoze. Dumange piga basi. Wanakwaya imbeni wimbo wenu. Naomba washauri jipangeni kwanza, shauri jipangeni, Mdumange jipange. Uandike, umeandika hapa. Sasa sikiliza, Mdumange nimewaambia muda mrefu mmejivuta, subiri kidogo. Kwaya naomba mje. Kwaya alafu ujipangeni, mkiwa tayari mniambie. Kwaya karibu. Kwaya karibu. Kwaya Mtakatifu Antoni, alafu wanafuatia parukia ya Mtakatifu Antoni na zifuate parukia zote za jimbo la Tanga. Fuateni nyuma. Wanakwaya twende. Parukia ya Mtakatifu Antoni wafuate wakiongozwa na mwenyekiti wao. Wakifika pale wana neno. Parukia Mtakatifu Antoni. Waliotanguliwa ni wanakwaya Mtakatifu Antoni Tanga, wanafuata parukia Mtakatifu Antoni, wanafuata Manundu. Naomba parukia zote zilizokuja mje, ninawafahamu, nitazitaja, ninawaona, ninawataja hapa hapa. Parukia zote za jimbo la Tanga naomba mjiunge. Nimemuona mwenyekiti wa parukia ya Manundu, nimemuona mwenyekiti wa St. Teresa, nimemuona wa barabara ya 20, nimemuona mtu kutoka Amoni, nimemuona mtu kutoka St. Peter Donge, na nimeona watu kutoka Soni, watu kutoka Sakarani, watu kutoka Lushoto. Twende hivyo hivyo.
Umeteuliwa kati ya watu. Hongera, hongera
Parukia zote za jimbo la Tanga hapa.
Umeteuliwa kati ya
Wanakwaya tunaomba mgeuke.
Hongera, hongera jimbo la
Mgeuke, Flandina, mgeuke. Shauri, karibu Dumange. Parukia tarajiwa Mkata, Sakarani ninawaona, Kabuku ninawaona, Handeni nimewaona, Hale nimewaona, Mkalamo nimewaona, Potwe nimewaona, Tekwa nimewaona, Soni nimewaona, Sakarani nimewaona, pamoja na divai maboksi mawili. Mtakatifu
Jimbo, mashule na vituo vya afya wajiandae, na hao watafuatwa na Upendo Group kutoka Soni.
Salamu tunayo tumsifu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Waumini kwa jina la Baba, waumini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wasimamizi wa taasisi za jimbo wajiandae, hao wakimaliza wao watafuata.
Amina. Waumini kwa jina la Baba, waumini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, hii siku ya leo ina jina lake ndugu
Viongozi wa taasisi waandae zawadi. Hao wakitoka viongozi wa taasisi watafuata.
nawe huyo si mwingine ni Father Thomas Kiangi. Leo ameitimiza kumtumia Mwenyezi Mungu. Miaka hiyo sio haba, wote tumshukuru Mungu, wote tuseme amina. Siku ya leo ina jina lake Jubilei ya nduguye, Jubilei ya nduguye. Miaka mwingine ni Father Thomas Kiangio. Leo ameitimiza kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Viongozi wa taasisi ni zamu yao.
Miaka hiyo sio haba, wote tumshukuru Mungu, wote tusemeni amina.
Viongozi wa taasisi za jimbo la Tanga, shule, hospitali na taasisi nyinginezo wajiandae.
Zangu waumini wote wa madhehebu yote ndugu, kwa mtumikia mimi nilihebu
Viongozi wa taasisi sasa wawe karibu. Viongozi wa taasisi wawe karibu. Wakati huo wale ndugu wa Upendo Group kutoka Soni wajiandae.
Father Kiangio nane sherehe ya leo nguwa Father Kiangio Kiangio azashukiwa ni wito wa Roho Mtakatifu.
Viongozi wa taasisi za jimbo, viongozi wa taasisi za jimbo wajiandae, waje, ni wakati wao sasa.
Kiangio azashukiwa ni wito wa Roho Mtakatifu. Father Kiangio sherehe ya leo Father Kiangio azashukiwa ni wito wa Roho Mtakatifu.
Viongozi wa taasisi za jimbo wafike na zawadi zao.
Kiangio azashukiwa ni wito wa Roho Mtakatifu.
Viongozi wa taasisi za jimbo la Tanga, viongozi wa taasisi. Haya, wale ndugu wa Upendo Group pale walipo, Upendo Group kutoka Soni wafike na zawadi yao. Upendo Group kutoka Soni waje. Viongozi wa Upendo Group, tumesema taasisi, kama wapo wale wa taasisi waendelee kuja. Upendo Group kutoka Soni, karibuni, mtamfuate nyuma ya wakuu wa taasisi za jimbo. Wakuu wa taasisi za jimbo karibuni, wakuu wa mawakilishi wa taasisi za jimbo. Asante, asante. Upendo Group wafike. Asante, asante. Wasimamizi wa vikundi, taasisi za jimbo, kwa zawadi zenu, asanteni. Sasa Upendo Group kutoka Soni, Upendo Group kutoka Soni,
Kiangio ni wewe, Father Thomas ni wewe, tate hakuna mwingine kama wewe.
Upendo Group kutoka Soni, Upendo Group, Upendo Group jamani, wako hapa wakiongozwa na Baba Mrema.
Kiangio ni wewe, Father Kiangio ni wewe, Thomas ni wewe, tate hakuna mwingine kama wewe.
Njoni Mrema. Upendo Group wakiuvisha baba msimamizi wa jimbo zawadi yao.
Twende.
Upendo Group.
Maneno kai maneno umenywe kai maneno na Kiangio anaongoza. Twende. Kai
Familia, watu wa uzao walipo wajiandae kusindikiza familia ya Baba Kiangio pamoja na familia ya Funto.
Ekai ya chume yaona. Ane ya chuma matunda
Watu wa uzao wajiandae.
Tomasi ya chuma ekai ya chume mzayaona.
Watu wa uzao wailete familia ya Kiangio pamoja na familia ya Funto.
Wanangu wa chuma matunda
Wawe karibu, wawe karibu, wawe karibu. Familia ya Kiangio pamoja na Funto. Asanteni, mpumzike kidogo, uzao wasindikize familia hizo. Uzao uendelee kusindikiza familia Father Kiangio pamoja na familia ya Funto. Uzao wasindikizeni familia hizo ya familia ya Father Kiangio pamoja na familia ya Funto. Uzao waleteni haraka haraka kidogo, haraka haraka tuokoe muda, haraka haraka.
Tokeni huko pande huo, tokeni hivyo.
Wakati huo watoto wa familia ya Kiangio wajiandae wafuatane na familia hizo mbili nilizotaja. Watoto wa familia ya Father Kiangio wafuate na familia ya Father Kiangio pamoja na familia ya Funto. Haya, vigelegele na makofi kwa familia wakipongeza mtoto wao. Hao ni wanafamilia ya Father Kiangio pamoja na Funto. Nimeambiwa pia kuna familia ya mjomba. Ile familia ya mjomba pia wawe karibu. Familia ya mjomba wawe karibu, waungane na familia hizi. Familia ya mjomba wa Father Kiangio mwanawali wetu, karibuni.
Ya familia nani? Guga. Guga. Hondo family, Hondo family, Hondo, familia Hondo.
Familia ya Hondo, familia ya Hondo wakileta zawadi yao, karibuni.
Hondo ya Hondo. Ya. Kiangio. Mama nani kumbe huyo?
Haya, shangazi wa mwali, shangazi wa mwali anaitwa Ana Hamisi, alete zawadi, alete zawadi. Shangazi wa mwali, shangazi wa mwali Ana Hamisi alete zawadi yake. Jumuiya za Mazinde, jumuiya za Mazinde pamoja na WASA waje.
Shakigenda mwanangu ausilie shakigenda mwanangu ausilie wewe mujalie nane maisha mema uwe nako akujalie mwanangu maisha mema uwe nako.
Jumuiya za Mazinde, jumuiya za Mazinde wanaendelea kuleta zawadi zao.
Asiyependa kiangio ni mchawi kabisa. Asiyependa kiangio ni mchawi kabisa. Asiyependa watu wote ajue kwamba ni mchawi.
Ay, kuna watu walisoma darasa moja na Father Kiangio mwanamwali wetu, mshangwera wetu katika siku ya leo. Wale waliosoma naye darasa moja walete zawadi yao. Wale aliosoma nao mshangwera wetu walete zawadi yao.
Na Baba Kiangio, mwanamwali wetu, mshangwera wetu siku ya leo, walete zawadi yao.
Pate wapi tena kama huyo ambaye tena anajua ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Aye. Mpate wapi tena mtu kama huyo? Mpate wapi tena mtu kama huyo ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Waliosoma na Baba Kiangio, waliosoma na Baba Kiangio.
Aye. Nane sionga na ngumbiza, sionga na ngumbiza, mkazangu mwenye niache inene
Sasa zawadi kwa makundi na watu wote waliobaki, watu wote waliobaki na zawadi zao waje nazo.
sionga na ngumbiza,
Wote walio na zawadi ambao hakuwataja na
Mazinde mvumilie kabisa,
analeta zawadi Mr. and Mrs.
wengu mazinde mvumilie kabisa,
Nchimbi, wanaleta zawadi yao Mr. and Mrs.
kiangio vumilie kabisa, msalaba mkubwa,
Nchimbi, Mr. and Mrs. Nchimbi wana zawadi yao Mr. and Mrs. Nchimbi.
msalaba mkubwa uvumilie kabisa,
Karibuni kwa zawadi, karibuni kwa zawadi yenu Mr. and Mrs.
kimba imba nakumbuka simu kwetu na magamba we
Nchimbi. Wengine wote wenye zawadi, wengineo wote wenye zawadi zao walete
siene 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 ma siene siene ma kwatama wande wagawe watele kada
zawadi kutoka watu binafsi. Mtu yoyote mwenye zawadi aje. Wote tumekuja kumpongeza baba yetu, mwanamwali wetu Paka Kiangio. Wote wenye zawadi tuje tumpongeze baba. Karibu, karibu mama kwa zawadi, karibu. Watu binafsi wenye zawadi kule ambao wamekuja nazo wasirudi nazo, karibuni mlete zawadi zenu, karibuni. Karibuni, karibuni watu.
mlezi wa wana, mlezi wa wana nshauri,
Wawata kutoka Hale, Wawata kutoka Hale, Wawata kutoka Hale,
mlezi wa wana, mlezi wa wana nshauri,
Wawata kutoka Hale, karibuni. Wawata kutoka Hale,
kindi wangu shaulie, kindi wangu shaulie,
Wawata kutoka Hale.
mkindi wangu.
Asante. Naomba nimkaribishe Baba Thomas Kiangio, ana neno, halafu baada ya hapo tutangaze utaratibu wa chakula. Baba Kiangio karibu. Baba Kiangio karibu kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wapendwa, leo hii ni siku ya pekee kwangu na kwetu sote. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Ninawashukuru sana mapadre, ninawashukuru sana masista, mafrateli, kuna shemasi pia, shemasi wetu. Tunao viongozi halmashauri ya walei pamoja nasi. Tuna utoto mtakatifu wa Yesu. Wapo wazazi wangu, mama zangu na baba zangu, wako ndugu zangu, watoto wangu, watoto wa kaka wote wako hapa. Ninasema tu kwamba asanteni kwa yote, kwa kuwa yasingewezekana bila ninyi, na uwepo wenu na kuja kwenu hapa yamekuwa hivi yalivyo. Nilizaliwa katika ardhi hii tuliyokanyaga mwaka ule palipokuwa panaitwa Kwebati, nadhani mpaka sasa.
Sikujua kwamba siku moja nitakuwa nilivyo, lakini najivunia kuwa na walimu wangu hapa. Sister Liberata nadhani yupo, kama yupo naomba asimame. Alinifundisha na mambo hayo ya komunyo na kadhalika, akamwachia mama Sister Ludovika, mwalimu wangu pia nadhani yupo. Jamani mwenzenu, nimefundishika vizuri na nikafuzu. Asanteni sana walimu wangu. Miaka 25 ni mingi, si michache. Changamoto zipo na zimenipata. Kwamba nimepoteza wazazi wangu ni mpango wa Mungu, nisingeweza kuuzuia. Niliwapenda sana pia babu zangu na bibi zangu kwa pande zote, wajomba na wamama wote niliwapenda mno, lakini Mungu akawapenda zaidi, wapumzike kwa amani. Katika safari hiyo ndefu nilipata pia misukosuko ya hapa na pale, ikiwa pamoja na ajali mwaka 95. Baada ya kumaliza mwaka wa kichungaji nikalala karibu mwaka mzima. Mungu akanisaidia nikasimama, na mpaka leo nasimama. Wengine labda mliniona tu bila kuniuliza, nilipata shida ya ngozi kwa miaka 22. Walioshuhudia waliona mateso yangu, lakini na imani kabisa kwamba wamenisaidia na kuniombea mno. Asanteni kwa maombezi yenu, sasa nimepona. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi mno, lakini nawashukuru Mungu kwa zawadi yenu amenipa ninyi kama zawadi yangu. Kila mmoja wenu hapa niweza kutaja kwa majina, mko wengi mno. Kujitoa kwenu, kamati iliyoandaa yote haya, wanafunzi ambao nimewasomesha, wengine hawapo kwa umbali, kila mmoja amejitoa kweli. Nashukuru katika uwepo wenu hapa, wapo wazazi walezi wangu ambao daima wako pamoja nami, hawakuniacha hata siku moja. Mapadre wenzangu, niseme tu kwamba nawashukuru mno, mmenisaidia kutambua wito wangu na hatimaye kuwa padre. Sister mama zangu, niseme pia asanteni mno, sina cha kuwalipa nyote. Mungu azidi kuwabariki katika utume huu tunaotumikia. Asanteni ndugu zangu wote, tangu asubuhi tuko pamoja, na sasa hivi naona ni muda kila mmoja apate riziki na kuanza safari. Ningeweza kuongea marefu mno ambayo hayana mwisho, lakini niseme kwa kifupi sana. Nilisoma shule ya msingi Mazinde Ngua mwaka 75 mpaka 81, nikajiunga na 82 na Soni Seminari. Huko niliendelea baadaye Morogoro St. Peters 87, 89, kaenda falsafa kule Ntungamo. Baada ya miaka miwili 91 nikaenda Segerea Seminari, na baada ya seminari nikawa mwaka wa kichungaji, hatimaye nikawa padre mwaka 97. Mwaka huo nikatumwa kufanya kazi katika parokia Lushoto kama alivyosema mmoja wetu, kama msaidizi wa paroko. Baba Sengenge nilimkuta nikakaa naye miaka miezi ni wiki mbili, na baadaye akaja Baba Itatilo tuliyekaa muda mrefu kidogo. Ndani ya miezi 8 nikaondoka kwenda Soni Seminari. Baada ya hapo nikaenda Roma kwa masomo ambako nilikaa miaka mitano kama mitano, na niliporudi nikakaa Soni Seminari, na mwaka 2013 nikahamishwa kwenda jimboni kuwa kama katibu mkuu, nafasi ambayo nilikuwa nayo mpaka nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo. Katika utume wangu nimefanya sehemu chache sana. Kwa kifupi ni kwamba kwa miaka 25 yote nimefanya kazi sehemu tatu: Lushoto, Soni Seminari na hapo nilipo sasa. Nimejiona kama mtu aliyeonewa sana kwa sababu wenzangu karibu wamaliza parokia zote.
Ningetamani nami kujifunza parokiani huko, lakini sikuomba, nimetumwa. Hata hivyo niseme tu kwamba sisi katika wito wetu hatuchagui. Wanasema Kiswahili kwamba mfungwa hachagui gereza. Sisi hatufungwi, sio wafungwa, lakini hatuchagui kutumwa. Wakati wowote wakubwa wetu wanapoamua, hatuwezi kusema hapana. Ndivyo tulivyo mapadre, ndivyo walivyo dada zetu na mama zetu masista. Lakini katika yote hatufanyi kazi kwa ajili ya faida. Tunamtumikia Mungu na watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninawashukuru sana kila mmoja aliyejitoa. Ninao marafiki wengi kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka kwa ujumla Tanga yote nzima. Kamati imefanya kazi kubwa. Halmashauri ya walei, nimeshangaa kuwaona wote karibu mko hapa, viongozi wapendwa kutoka Tanga, kwaya wapo akina hata CPA Limo, nimemuona na wenzake wote. Mmefanya makubwa, na mimi niseme najivunia kuwa nanyi. Niseme kwa kifupi, ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa sasa muda unakimbia na nasikia huku kuna dalili dalili za mvua, tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu majuzi tulikuwa na mashaka mashaka, aliyawezesha na hatimaye tumeweza kufikia hapa. Nimrudishie Mwenyezi Mungu nini kwa wema wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ni maneno niliyoyasema wakati napata upadre miaka 25 iliyopita. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Niliyatamka ni maneno ya mama huyu ambaye ninaye hapa kifuani kwangu, vazi zuri kabisa nililoshonewa kama zawadi maalum, kama souvenir. Nashukuru sana. Ndugu zangu wapendwa, nimeshukuru kwa zawadi zenu zote. Nathamini sana kila zawadi, michango mliyofanya kwa ajili ya kufanikisha siku ya leo. Yote hiyo ninasema asanteni, Mungu aongezee na kuwazidishia. Watoto wa Yesu, asanteni, mmetoka mbali, wengine Mazinde, wengine Tanga na kadhalika. Na kila mmoja aliyetembea kuja hapa ni hatua, hata aliyetoka katika mji huu. Niombe tu katika familia zetu zote kwamba maisha ni mzunguko na dunia hii haina mwenyewe. Sisi hapa tunasafiri na usafiri wetu ni katika kuishi vizuri kwa furaha, amani na upendo. Pale ambapo hakuna furaha, hakuna amani, hakuna matumaini na kila kitu kinapotea, ndio hapo tunajikuta katika mahangaiko. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, tuishi kwa umoja. Ninawatakia kila laheri, na kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wenu wajue kabisa kwamba nimemtambua kwa hali zote na kila kitu alichofanya kwa ajili ya mimi. Mniombee, nahitaji bado sala zenu. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Studio, kamata kamata. Wakati maneno mazuri kutoka kwa baba yetu Kiangio kuyasema haya na kushukuru. Naomba kila mmoja ampe mkono mwenzake kulia na kushoto. DJ waongoze kwa neno la moyo wa shukurani taratibu. Kila mmoja hapo alipo.
Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani, moyo wa shukurani wapendwa, moyo wa shukurani, moyo wa shukurani, moyo wa shukurani.
Mshukuru mwenzako kushoto.
Mungu atupe moyo wa shukurani, tujifunze kushukuru.
Asante DJ, asante DJ. Naomba masista wakiongozwa na Sister Focus waje hapa, pange mstari mmoja. Sister Focus panga mstari pale na wasista wote. Naomba mpange masista wote mistari mkiongozwa na Mama Focus na Sister Agnes Chaua. Haraka basi. Tengeneze mistari miwili. Naomba mweke mistari miwili hapo. Alafu wauzao wako wapi? Haya, Shauri inuka. Shauri inuka. Tengeneza mistari miwili, tunaondoka. We are moving away. Ehe, mistari miwili. Na mnamsindikiza msimamizi wa jimbo. Sasa mnajipangaje hivi? Haya, pangeni mistari.
Naomba tutengeneze njia, wengine wote tubaki kwa utaratibu. Naomba njia. Njoni wote, mzee Karatunga njoo. Asante. Haya, ehe. Naomba msimamizi wa jimbo afuate nyuma ya masista. Haya, twende, twende. Naomba mzee Karatunga mtaingia nyuma ya msimamizi wa jimbo. Twende, twende, twende.
Wazazi na familia ndio ambao mko pembeni, kwa maana wazazi wale pia wanaomba wafuate msafara huu, wale wazazi wale wakubwa katika ambao walikuwa eneo huu. Naomba niseme mkono wangu wa kuume nimeelekeza hapa nyuma ya eneo hili ambalo mkono upo, wataongoza kikundi cha Mdumange mbele na watapata wa baba wote, wa Mdumange wote wakina baba waende pale. Wasiosimamishwa kwenye buffet, utaratibu ufuatwe, wala askari hamna. Wanafanya kazi gani? Askari hawasimami watu pasipo utaratibu huu. Turuhusu kila mtu mwenye nguvu.
Kwa uzao. Kwa uzao. Mwe wetu huyu. Mwe wetu. Mwe wetu huyu.
Au kuweka. Ndio.
Mzee Paroko ongea. Ongea sana. Haya. Haya. Sasa taratibu.
Tunaenda wote, tunaenda wote. Tunaenda wote, wote tunaenda taratibu. Usisukume mtu. Twendeni wote. Jamani, asanteni. Mbona mstari umefunga? Mstari mbona imezima jamani? Asanteni jamani. Hawezi kupita hivi hivi. Mwanzie baba Omari. Okay sana. Mbona sasa mstari unaenda? Nakuona. Jamani, tutashiba eh?
Nakuona shosti.
Asante ndio.
Anakuja
Nakuona ise. Sasa nataka kupanga vyombo. Naruhusiwa. Ile haina. Poleni sana. Jamani, asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana jamani, sijali. Asanteni jamani. Asante. Nashukuru sana. Asante sana. Haya. Nikatosha. Jamani. Asanteni sana. Nashukuru baba. Asanteni sana. Haya. Asanteni jamani. Ngoja nitoe hiki.